Tayari juhudi za kupambana na nzige zinaendelea katika kaunti ya Isiolo, Samburu na Meru kunyunyizia dawa nzige hao kwa kutumia ndege. Wakulima wamehakikishwa kwamba dawa zinazotumiwa hazina athari yoyote kwa binadamu. Kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Elphas Lagat ambaye yuko Isiolo aweze kutupasha zaidi. Lagat, pengine tueleze taswira kamili, hali iko vipi na pengine wenyeji huku wanakadiria hasara ikiwa namna gani?
Naam, hujambo Mwanahamisi. Ni kweli kabisa kwamba tatizo ya nzige imeendelea kudhihirika hapa katika kaunti ya Isiolo na vilevile kaunti jirani ya Samburu, vilevile Laikipia na vilevile kwamba wakazi hapa wanaona kwamba tatizo ya nzige ambayo wataalamu wametuambia kwamba inaonekana kwa radius ya kilomita 12 kwamba hao nzige wameendelea kabisa kufanya uharibifu kwa mimea haswa katika maeneo haya, na kwamba nzige hao waliweza kutazamwa kwa mara ya kwanza wiki jana iliyopita Ijumaa na vilevile Jumamosi, ambapo sasa juhudi za kuweza kupambana na nzige hao iliweza kuanza moja kwa moja tu. Mwanahamisi, nina mtaalamu mmoja hapa, Daktari Tuga Jirmo ambaye ni mmoja wa kamati ambao wanaungana na vilevile katika kaunti ya tatu ya Isiolo na vilevile Laikipia na Meru kuhakikisha kwamba wanapambana na nzige. Bwana Tuga, hebu tueleze tu kwa moja kwa moja kwamba kwa miaka 25 hatujaweza kutazama suala hili la nzige katika maeneo haya. Ni nini hasa inachangia kwamba kuna nzige katika maeneo haya?
Asante sana. Kitu ya kwanza ningependa kufanua kwamba kuna nzige aina mbalimbali katika dunia. Hapa Afrika tuna kitu inaitwa red locust ambaye kwa ujumla inapatikana sehemu za Southern Africa na upande ya Madagascar huko, na upande hii za juu ya Afrika kama Sahelian regions we have what we call desert locust. Inakuja mara kwa mara sehemu, lakini katika sehemu hii yetu haijakuja kwa miaka 25. Tunaonea kwamba ikiwa mazingira kama mvua iko mingi sasa hivi vile tumepata malisho ya kutosha na ikipata ya kwamba wind direction nzuri, these are migratory pest inaitwa, kwa hivyo wanaweza ama tu ama kama hii sasa tunaona imetoka sehemu za Somalia, imeingia through Mandera, imeingia through kuja mpaka Wajir, Marsabit, na sasa hivi tumeona eneo hii yetu kama tumeona swarm kama tatu kubwa kubwa, aswa sehemu za hapa Isiolo tumekuwa na sehemu za Kashuru ambayo inapakana na Isiolo na pia inapakana na sehemu za Meru, na pia tumeona another swarm area tu katika Samburu ambaye ni Soralibi hapo area sasa hivi imemove mpaka Namunyak Conservancy sehemu hiyo, na pia sehemu za Kipsin kuna pia swarm hapo. Kwa hivyo ni condition tunaona ni kwamba labda kwa sababu mvua ni mingi, malisho iko mingi, na ukipata ile condition ambaye inafaa, basi ni wanaweza ama sehemu mbalimbali tu, yeah.
Juhudi ambazo pengine nyinyi kama kamati mojawapo ni kunyunyizia dawa ama kemikali kwa nzige hao. Tueleze labda mmefanya kwa kipindi kiasi gani, mtindo huu umeweza kupambana na nzige hao ama kumeendeleaje?
Sawa sawa kabisa, nafikiri tunashukuru sehemu hii tumeungana shirika mbalimbali kama vile serikali kuu, national government, na pia county government within these areas tule tuko na pia shirika mbalimbali kama vile private sector tumeungana kama Lewa Wildlife Conservancy, kama vile shirika ya Northern Rangeland Trust, Borana Conservancy, na pia ndugu zetu wale wana mashamba kubwa kubwa eneo hii ya juu, pia tumeungana tukiwa tumekuwa kitu kimoja, tukiwa tunasema tutafanya namna gani. Hii ni kama vile unajua kwamba nzige inaweza leta madhara kubwa sana katika mazingira. Kwa hivyo ni kama moto tu imeshika mahali, ikishika hapo pahali basi inakula kila kitu na inaharibu, na tunaona ya kwamba hii ni uharibifu kubwa sana inaweza tokea, kwa sababu hii ni malisho area hii ya kwamba kwa sababu ya mifugo pasture inaweza kuwa inaharibiwa, na hapa pia area inayotegemewa na wanyama wa pori, na pia ikikuja upande ya ukulimo, kilimo, mashamba inaweza haribiwa. Kwa hivyo tumechukua nafasi hii kuungana, tunasema katika uongozi wa serikali tumekuwa pamoja na sisi tumesaidia na ndege mbalimbali, na pia serikali imeleta vile kitu ya kwamba dawa na ndege. Kwa hivyo katika siku kama 4-5 iliyopita Tumepambana na hii tukiwa tunanyunyizia hiyo dawa na tunaonelea kwamba haya manyunyizio na effort ambaye tunaendelea naye inaendelea kuwa mzuri na watu tunaendelea kuchangia.
Swali la mwisho Dr. Tuga ni kwamba kuna Wakenya ambao wanahofia kwamba nzige wanaweza sambaa kuenda kaunti nyingine kama Murang'a, kuendelea kaunti nyingine mbalimbali ambayo haijaathirika. Tunakumbuka kwamba Kirinyaga kumekuwa na hofu kwamba kuna baadhi ya wadudu ambao wanafanana na nzige. Tueleze labda kwa kufuatia uchunguzi wenu, nzige hao wanaweza sambaa zaidi kupita kaunti tatu ambayo tumeweza kuona?
Ya, kwa enyewe maumbile ya nzige ni ya kwamba wanaweza tembea kwa umbali sana, because hawa ni kitu inaitwa they swarm and they move several kilometers unless they are contained. Kitu ya kwanza. Lakini pia kuna wadudu wengine kama grasshoppers ambaye inafanana na nzige. Kama wananchi wanaweza fikiria wakiona grasshoppers ambaye ni wanaweza kuwa gregarious wakiwa pamoja, wanaweza fikiria ni nzige. Kwa hivyo sio lazima ile ingine nzige. Nzige wakiwa ni wanatembea pamoja, wanaleta uharibifu kubwa, wanaswarm kwa miti, kwa nyasi, ikiwa hivyo. Lakini kuna hatari kama haitasimamishwa inaweza tembea kuenea sehemu zingine, kwa sababu haya nzige tunashughulika naye hapa katika eneo yetu sasa hivi wametoka sehemu mbali kama Mandera, across even kutoka Somalia. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba tunaweka juhudi zote kuhakikisha kwamba haya nzige tunaanza kushughulika, tunaanza kucontain hapa isije na enea kwa sehemu zingine.
Asante sana Dr. Tuga Jirmo ambaye ni mmoja wa kamati ambao wanaendeleza juhudi za kupambana na nzige katika eneo hili la Isiolo na vilevile Laikipia, Meru, baadhi ya kaunti ambayo nimesema kwamba kuanzia Ijumaa nzige walianza kuonekana, na kwamba Mwanahamisi, kwa sasa waziri mpya wa ukulima Peter Munya ametangaza kwamba ni kaunti 8 ambayo imeweza kuathirika sana na suala hili zima ya nzige, na kwamba serikali inaendeleza juhudi tu kwamba za kunyunyizia nzige hao kemikali kutumia ndege, na hiyo juhudi itaweza kuendelea hapo kesho. Ila kwamba kwa sasa ni kwamba wakazi wanafikiri kwamba iwapo juhudi hizi hazitaongezwa na kwamba juhudi kupambana na nzige kwamba wataendelea kuona hasara haswa kwa mimea yao, ikizingatiwa kwamba wadudu hao wana hasara sana kwa mimea ambayo imeweza kupandwa. Aidha tunatarajia kwamba Peter Munya ataweza kuwasili eneo la Archers Post hii leo adhuhuri kuhakikisha kwamba anaweza kuona juhudi kama zinaendelea kupambana na nzige hao.